Somo ni kubwa, ndefu, yenye mapana na marefu.
Yes.
Nimekuambia safari hii na nafundisha paragraph 4, sio peji 4.
Yes.
Nafundisha vipande vinne. Kwa jana nilifundisha kipande cha kwanza, leo nitaingia kipande cha pili, kesho kipande cha tatu. Kwa neema ya Mungu nimepewa kwa safari hii nifundishe vipande vinne, na nitaingia nitafundisha vipande vingine tena, maana napofundisha pesa nafundisha hatima na maisha ya watu. Sema amen.
Amen.
Nisomee Waefeso 1:3. Waefeso 1:3.
Waefeso 1:3 nasoma.
Aha.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Inua mikono yako juu, sema nimekuja kubarikiwa na baraka zote za rohoni.
Nimekuja kubarikiwa na baraka zote za rohoni.
Ongea tena kwa sauti, sema nabarikiwa kwa baraka zote za rohoni.
Nabarikiwa na baraka zote za rohoni.
Ehe.
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Ndio. Katika ulimwengu wa kiroho ashukuriwe yeye. Niangalie.
Yes.
Anayetubariki kwa baraka za rohoni. Na baraka zipo katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ndani ya Kristo ambaye ni roho.
Amen.
Kwa hiyo jana niliwafundisha na kuambia kwamba pesa ni kitu cha rohoni ambacho kina manifest katika asili.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Afya ni kitu cha rohoni.
Yes.
Ambacho kinadhihirika katika asili.
Amen.
Tunapozungumzia maisha mazuri na matokeo mazuri, tunazungumzia direct ulimwengu wa roho. Na tunapozungumzia ulimwengu wa roho, tunazungumzia matokeo ya asili ambayo lazima yaanzie huko ili yasafiri na yaje kuonekana katika uhalisia ya hapa tulipo.
Amen.
Punga mkono wako namna hii, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo pesa chanzo chake ni rohoni. Pesa asili yake ni rohoni.
Amen.
Kama mwanadamu asili yake ni roho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwa hiyo ninaposema money dominion, umiliki wa pesa, tunaona Waefeso 1:3 anasema na ashukuriwe, yani atukuzwe yeye ambaye anatubariki.
Yes.
Tunabarikiwa kwa namna gani? Yeye anayetubariki kwa baraka za rohoni.
Amen.
Ambazo baraka za rohoni zipo katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ziko wapi? Ndani ya Kristo aliye roho.
Katika ulimwengu wa roho. Amen.
Kuna mtu mmoja anataka kunielewa?
Fire.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa hiyo kama ulimwengu wa kiroho haujahusika kukuletea utajiri, utabaki maskini miaka yote.
Yes.
Na kama ulimwengu wa kiroho ukitii na kushikamana na kuweza kuelewa kanuni, lazima utatajirika.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Sasa ulimwengu wa kiroho kisha kuachilia, ndio tunakuja kwenye vigezo vya asili, ili mtu wa asili aweze kumiliki pesa inayoonekana kwa asili, ijapokuwa asili yake upo kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Lakini unapokuja katika hapa, tunakuja kuona kwa macho ya damu na nyama.
Amen.
Si umetoa sadaka hapa?
Yes.
Hiyo hela uliyosika, si umeiona kwa macho?
Amen.
Lakini asili yake ni lazima ianzie sehemu isipoonekana.
Yes.
Ndio ije upate kuiona.
Amen.
Sasa nimekuja nimekuletea vitu vya asili vya rohoni.
Amen.
Na nimekuja kuvitafsiri kwako uweze kuviona kwa macho ya asili katika jina la Yesu.
Amen.
Ni ishu ya kiroho ambacho kina transfer na kuweza kusafirishwa katika ulimwengu wa kiroho, alafu inakuja katika ulimwengu wa asili.
Yes.
Sasa mtu wa asili ambaye asili yake ni kwenye ulimwengu wa kiroho atakuja kumiliki pesa ya asili.
Yes.
Ambayo asili yake ni ulimwengu wa kiroho.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Baba anapokubariki na pesa, hakubariki na pesa ya asili, anakubariki na pesa katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ndani ya roho.
Amen.
Kupitia Kristo ambaye ni roho.
Amen.
Jana nilikwambia nafanya revision ya kwamba if you want to attract more money, Then create more values. Sawa? Ukitaka kuwa na uwe na mvuto wa pesa na uweze kuvuta pesa, ni lazima uweze kujenga mazingira kiwango cha juu chenye uwezo wa kuvuta pesa na pesa ije kwako.
Amen.
Pesa inajengewa mazingira. Haleluya.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo?
Yes, neighbor.
Unataka kuattract money, then what you have to do, you have to create more values. Inua viwango, viwango vya kuwaza, viwango vya kutenda, viwango vya kufanya, viwango vya kunena, viwango vya shughuli, viwango vya marafiki, viwango vya kufanya kazi kwa bidii.
Yes. Yes. Amen.
Inua viwango, acha kujirahisi rahisi, inua viwango.
Amen. Amen.
Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na jana nilikwambia the demon of poverty, the demon of poverty
Amen.
is very more powerful
Yes.
than fasting and prayer combined together.
Amen.
Sawa?
Yes.
Haya, ngoja nirudi kwa Kigogo. Inasema hivi, pepo la umaskini lina nguvu zaidi ya maombi ya kufunga na kuomba zikijumlishwa kwa pamoja.
Oh, yes.
Yaani kwa lugha rahisi, maombi ya kufunga na kuomba, yani mtu anafunga na anaomba, zikijumlishwa kwa pamoja hazina uwezo wa kushinda pepo la umaskini.
Amen.
Kwa hiyo pepo la umaskini lina nguvu zaidi ya maombi.
Yes.
Na sio maombi tu. Kwa hiyo maombi ya kufunga na kuomba zikiunganishwa kwa pamoja, pepo la umaskini lina nguvu bado zaidi yao.
Amen.
Ndio maana walokole wanaomba sana, lakini pepo la umaskini limegoma na halitoki. Hata ukija nabii hapa nakemea aina ya mapepo yote ya baharini, ya njia panda, sijui ya wapi, ya kwenye migomba, lakini mwanangu pepo la umaskini halitokagi. Sema amina.
Amen.
Si wote hapa mngesha tajirika. Nitaitoa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Lenyewe halitoki kwa deliverance, wala halitoki kwa unabii. Ujue kutoa. Namba 3, fanya kazi kwa bidii. Namba 4, uwe mtu wa kujituma.
Yes.
Namba 5 na kadhalika. Sema amina kwa sikie.
Amen.
Aliyesema mimi napokea hiyo neema.
Amen.
Sasa jana nilikwambia sababu 15 kwa nini wewe na mimi tuwe na pesa. Mnakumbuka eh?
Yes.
Sababu ngapi?
15.
Sitazirudia tena leo kwa sababu naruka point nyingine. Lakini sababu ya kwanza nilikwambia money is giving you a voice. Pesa inakupa sauti.
Amen.
Without money you will be silenced.
Amen.
Kama hauna pesa utanyamazishwa kwa namna yoyote. Kuna watu ambao jana niliwaambia wamepoteza haki zao, sio kwamba hawakuwa na haki, walikuwa na haki lakini hawana pesa. Kwa hiyo bila pesa haki inapotea na unaona kwa macho.
Oh, yes.
Nilikwambia usioyajua kuhusu pesa, usioyajua kuhusu pesa, na nikakwambia kwamba hutaweza kufikia uhuru wa kifedha kama kitu cha kwanza unachokifanya wewe baada ya kushika pesa ni kuwalipa Apple, Tecno, Samsung, Huawei, Benz na kadhalika. Aidha kulipa mikopo iliyotangulia kama ya SACCOS, vikoba, vikundi vya mikopo na kadhalika. Manake kwamba kitu cha kwanza ambapo wewe unakipata, ukipata pesa tu unakimbia Kariakoo kwenda kununua TV, unaenda kununua iPhone, unaenda kununua vitu vya maana, alafu ndio unataka kile kidogo kinachobaki ndio uwekeze. Hautakaa umiliki pesa.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kwa hiyo hapo kwenye hiyo paragraph nilienda na nikafika namba 2. Nikakwambia hizi ni kanuni muhimu sana kwa unaoitaka kufanikiwa. Namba 1 nilikwambia usichukue mkopo wa riba kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya, kwa sababu kujenga msingi wa biashara mpya inahitaji muda na kuna changamoto nyingi. Kuna hatari ya kupoteza mtaji wote na ukabaki unahangaika kulipa mkopo ambao haujafaidika nao. Katikati ya hapa nilikwambia usimdhamini mtu, usiwe una haraka ya kumdhamini mtu kwenye eneo la pesa.
Yes.
Watu wengi wamebaki wanalipa madeni ya pesa ambazo hawajala, hawajafaidi wala hawakukopeshwa wao, ila walikuwa na kiherehere cha namjua. Na kwenye eneo la pesa, hata kama ni dadako au ni kakako, angalia macho saba kwanza, weka na makengeza, Weka na miwani ndio uweze kuchukua maamuzi. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Alafu kwenye eneo la pesa usiweke maombi mengi. Sawa eh? Utafukuza pesa. Maombi na pesa zielewani. Sadaka na pesa zinaelewana. Maombi na pesa zielewani.
Amen. Amen.
Si mnielewe tu, ndio baba yenu nawafundisha.
Amen.
Wewe hata ukiahidiwa pesa leo kwamba naenda njoo tutakupa pesa, usije ukafunga kwa maombi. Chukua sadaka, leta madhabahuni. Sadaka, pesa inazaa pesa. Sema amen.
Amen. Amen.
Sadaka itatangulia kuongea kwa ajili ya pesa ambayo umeahidiwa.
Amen.
Ukianza kukamata, Baba, katika jina la Yesu nakamata pesa, nikifika nimkute tu ule mlango ananingoja utakuta amefunga mlango ameondoka. Sema mimi nakubali sikia.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie, mwanangu, pesa na maombi hazielewani.
Mwanangu, pesa na maombi hazielewani.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Simaanishi usiombe.
Yes.
Omba maombi ya shukrani, lakini chukua sadaka peleka madhabahuni.
Amen.
Alafu iache sadaka izungumze kwa niaba yako.
Amen.
Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa kwa baada ya kumaliza point hiyo, ndio hiyo point ya mwisho kwenye hiyo nilikuwa nasema namba 9 jana. Jana nifikia namba 8. Namba 9 anasema acha kuwa na mipango ya muda mfupi kuhusiana na pesa.
Yes.
Waza mbali zaidi. Weka mipango ya muda mrefu. Fikiria miaka 10 au miaka 20 utakuwa na uchumi kiasi gani? Kinachosababisha watu wengi wasimiliki pesa, tuna mikakati ya muda mfupi. Pesa sio jambo la muda mfupi.
Yes.
Lazima uwe na maono na mikakati na mipango ya muda mrefu, ya kwamba within 10 years, within 5 years, within 12 years, within 20 years nitakuwa wapi? Utapambana within these years. Kuna mabonde, kuna milima. Aliyewadanganya kwamba ukiwa ndani ya Yesu wewe unateremka kwenye mteremko, alikuna geukia jirani yako mwambie huyu jamaa alikuwa ni mdesi mkubwa. Sema amina.
Huyo jamaa alikuwa ni mdesi mkubwa.
Tena bonge la mdesi. Sema amen.
Amen.
Aliyekwambia ho kwa Yesu tambarare, hakuna tambarare huku babu. Hakuna sehemu yenye milima na mabonde kama kwa Yesu.
Yes.
Wananiangalia si wanaroga hawa watu.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa?
Yes, neighbor.
Geukia jirani yako mwambie hakuna tambarare hapa.
Hakunaga tambarare hapa.
Jomba. Kwa hiyo sidhani kwa sababu umeokoka sasa, naenda kuanza biashara, kwa jina la Yesu, nabii wangu alishatabiria, anaona shilingi milioni 50, sasa nafungua biashara, wateja njoo njoo. Ndio utashangaa wateja wote wanasikia harufu kwenye biashara yako. Sio tambarare, ni kupambana.
Amen.
Hello.
Amen.
Na wanaopambana ndio wanaofanikiwa kupata nini? Pesa.
Pesa.
Okay. Siku ya leo naingia sehemu ya pili, ambayo hii sehemu ya pili inasema, kumbuka tupo kwenye financial dominion.
Yes.
Uwe na uwezo wa kuokota kidogo na kisipotee hata moja.
Amen.
Leo naanzia hapo. Uwe na uwezo ili uweze kuwa na umiliki wa pesa. Uwe na uwezo wa kuokota kidogo na kisipotee hata moja.
Yes. Moja.
Yohana 6:12. Actually jana hata sikusoma andiko hata moja. Baba yenu ni tajiri, haleluya.
Amen.
Na nitawafundisha pesa, unajua kuna siku nitawamiminia mafuta na pipa. Sema amina.
Amen.
Mpaka hizo laana zote ziondoke mpate pesa.
Amen. Yohana 6:12 nasoma.
Anasemaje?
Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki,
Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, okoteni vipande vilivyobaki, Kisipotee chochote.
kisipotee chochote.
Ili uwe na uwezo wa kifedha, ni lazima uwe na uwezo wa kuokota vidogo na kisipotee hata moja.
Yes.
Sema amina kubwa sikie.
Yes. Amen.
Hapa unaona Yesu anawaambia wanafunzi wake waokote vipande vidogo vidogo vya mikate kisipotee hata moja.
Amen.
Wengi tuna tabia ya kupuuzia vidogo vidogo.
Yes.
Alafu tunataka vikubwa vikubwa.
Oh, yes.
Kwa taarifa yako, vikubwa vikubwa vinakuja kupitia vidogo vidogo.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nitakuwa na uwezo wa kukusanya vidogo vidogo.
Nitakuwa na uwezo wa kukusanya vidogo.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nitakuwa na uwezo wa kukusanya vidogo vidogo, nami nitaheshimu vidogo vidogo ili nielekee kwenye makubwa. Katika jina la Yesu nitaheshimu vidogo ili vinipe vikubwa. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Angalia, wamekula samaki na wamekula mkate.
Samaki walikuwa wangapi? Watano. Ha? Samaki wawili na mikate mingapi?
Mitano.
Mitano. Sema amen.
Amen.
Na baada ya kula wote wakashiba. Angalia, samaki ni wangapi na wamekula wangapi? Na mikate ni mingapi? Lakini baada ya kula Yesu anawaambia okoteni vidogo vidogo.
Yes.
Msikisipotea hata hiki.
Hata
Baada ya kula walipata vikapu 12.
Yes.
Kwa sababu walikusanya vidogo vidogo.
Amen.
Unapojifunza kutunza kidogo kidogo, Baba atakupa vingi katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Waswahili walishasema kidogo kidogo hujaza nini?
Kibaba.
Kibaba. Wengi wengi tunadharau vidogo vidogo, tunataka vikubwa vikubwa. Geukia jirani yako mwambie vikubwa vitakuja kwa sababu umekusanya vidogo.
Vikubwa vitakuja kwa sababu umekusanya vidogo.
Wewe mwambie, wengi wanakusanya vidogo kwenye biashara, lakini unashtukia umepoteza kidogo hicho hicho ambacho ulikukusanya. Jifunze kujali biashara yako ndogo, na unachokiokota usikipoteze hata kimoja. Usitake kuwa mkubwa kama haujapita kwenye udogo.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes.
Yes, neighbor.
Nimesema napoongea ongea na mimi bwana, unanichosha.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Inua mkono wako juu, pokea pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Kipande kidogo unachokidharau ndicho kinaweza kuwa akiba kwa ajili ya kesho yako. Usikidharau, kitunze hicho kipande.
Yes.
Kisipotee hata moja. Walipookota walijaza vikapu 12.
Amen.
Lakini Bwana Yesu Mwokozi wetu anawaambiaje? Anawaambia si mnataka vingi?
Yes.
Usidharau vidogo, uwe na uwezo wa kuokota vidogo vidogo.
Amen.
Halo.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Uwe na uwezo wa kufanya nini? Kuokota vidogo vidogo. Umeajiriwa kwenye mshahara wa 150,000, uwe na uwezo wa kujipambanua na kuweza kujiongeza kupitia mshahara unaopata. Nenda tena kafungue genge.
Amen.
Ili huku unapata mshahara, huku inaingia kidogo kidogo.
Amen.
Hivi naongea na watu na Sema mimi nakusikia.
Yes, neighbor. Amen.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Mwanamke, mume wako ana uwezo wa kukuachia pesa. Na kila siku naufundisha, na pesa unayoachiwa na ukaenda ukafanyia kitu, ukanunua kanga, ukanunua waksi, basi ujue hiyo pesa kidogo kidogo una uwezo wa kukusanya na ukafungua biashara ya kuuza maji.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la
Naomba unipe roho ya kukusanya vidogo vidogo.
Unipe roho ya
Piga makofi, omba sasa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. E Mungu mwenye nguvu, nipe roho ya kukusanya vidogo vidogo, nisije nikaviacha, nisije nikavidharau, ili nipate vikubwa. Nipe roho ya vidogo vidogo kwa jina la Yesu Kristo, nisije nikaviacha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, vidogo, roho ya Amen.
In the name of Jesus. Kwa hiyo usikubali kupoteza vidogo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana vidogo ulivyo navyo vitasababisha kesho upate vingi.
Amen.
Nimekuja kuleta neema ya kukusanya vingi.
Amen.
Na utakusanya kutokea vidogo vidogo.
Yes.
Na neema itatokea juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Walioinua mikono juu wapokee kwa haraka.
Amen.
Hey!
Hey.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Hallelujah.
Amen.
Am I communicating to somebody else?
Yes, neighbor.
Kamata kiuno chako, sema fire.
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 Rudi kwenye kitu kae. Namba nyingine, kabla hujatafuta nje yako, jichunguze wewe una kitu gani ndani yako. Kabla haujatafuta kule nje, jichunguze wewe una kitu gani ndani.
Tunakuelewa nabii.
Kabla hujatafuta nje.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Jichunguze kwanza, jitafute kwanza.
Yes.
Ndani yako kuna nini?
Yes.
Soma andiko. Nisomee Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 7. Sijui kama utanisomea kwa haraka.
Yes. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza nasoma Mpaka wa 7.
mpaka wa 7.
Basi Mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii.
Basi. Mwanamke huyu alikuwa ni miongoni mwa wana wa manabii.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, mume wake alikuwa ni nabii.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Angalia kilichotokea.
Alimlilia Elisha akisema,
Alimwendea Elisha akamlilia akamwambiaje?
mtumishi wako mume wangu amekufa.
Mume wangu amekufa.
Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
Unajua kwamba yeye aliyekufa mume wangu alikuwa ni nabii.
Yes.
Lakini tatizo nabii alikuwa ni maskini. Kanyaga chini, sema nakataa roho ya babangu kuwa maskini.
Nakataa roho ya baba yangu kuwa maskini.
Na mimi kila siku nawaambia, unajua ninyi mnapenda kuona wachungaji maskini ndio mnajua ameitwa na Mungu. Geukie jirani yako mwambie sio huyu.
Sio huyu.
Wewe mshike bega mwambie acha mambo yako, mwambie sio huyu bwana.
Sio huyu bwana.
Acha mambo yako, sio huyu.
Unaongea na mtu mmoja.
Amen.
Sio mimi.
Amen. Naye unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
Ndio.
Na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu.
Aliyekuwa na mdai nabii ni nabii, lakini anadaiwa. Bwana uniepushie roho ya madeni. Sema Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen. Amen.
Yes.
Ni nabii anatabiri, naona utafanikiwa, utafanya biashara.
Yes. Yes.
Lakini yeye anadaiwa. Kanyaga isema nakataa laana katika maisha.
Nakataa laana katika maisha yangu.
Ili uwe na uwezo wa kumiliki pesa, kataa roho ya kudaiwa. Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Nakataa roho ya Yes, neighbor.
Sema amen.
Amen.
Aliyekuwa na mdai amekuja, amekosa. Niangalie, mdai wa huyu nabii amekosa kitu cha kuchukua.
Yes.
Amekuja kuchukua watoto wa kiume hawa wa marehemu ili aende akalipwe deni.
wawili
Hebu simama juu, sema hapana.
Hapana.
Kaa kidogo. Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes,
Yes, neighbor.
Yaani ni ameshindwa kitanda cha kuuza ng'ombe nini, baba amekufa. Ndio maana sijajua hiyo style iliyosema mchungaji asifanye biashara. Baba yenu mimi ni mfanya biashara.
Amen.
Amen.
Simuitikie sifanyie hela yako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Tena bonge la mfanya biashara.
Amen.
Na kuna muda hapa mtakuwa na safiri na ndege kwenda kuchukua bidhaa ng'ambo.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Yes.
Hey. Maana nabii anakufa lakini hakuwa na kanuni ya kumiliki pesa. Ameacha mwanamke kwenye aibu.
Yes.
Mwanamke anakuja kudaiwa na inabidi mdeni anayekuja kudai awachukue watoto
wawili.
Nabii hakuwa na account bank. Na huu unatokana na ujinga wa aina ya watu ambao unawaongoza. Na wewe mwenyewe na ujinga wako. Nabii anasema sasa sijui watanionaje. Yaani mimi hapo nione vyo vyote.
Yes.
Niko jinsi ninavyotaka niwe. Sema.
Amen.
Amen.
Yaani mgeukie jirani yako mwambie huyu baharia hayuko kama unavyotaka wewe. Sema amina.
Huyu baharia hayupo kama jinsi ulivyotaka wewe.
Walokole wengi wameshindwa kumiliki pesa kwa sababu mna utakatifu too much. Hebu mgeukie jirani yako mwambie acha utakatifu too much.
Acha utakatifu too much.
Simaanishi usiwe mtakatifu.
Yes.
Lakini utakatifu tulionao ni wa kipumbavu.
Yes.
Wa kipumbavu.
Yes.
Jana nilikwambia moja ya sifa mojawapo ya mtu kupata pesa ni kukaa na watu wenye pesa.
Amen.
Uwe na watu wenye idea chanya, watu wenye maono, na ukimkuta mtu usimwombe hela. Omba idea, uza idea, mwambie nimeshindwa, naomba unisaidie.
Amen.
Kama ni mtu mzuri atakusaidia na atakupa na pesa.
Amen.
Leo ukimwona mtu mwenye pesa, kaka, naomba 100,000, kisha kupa. Unadhani utamwomba kila siku atakupa? Naye ni mwanadamu atachoka. Niendelee kidogo au niishie hapo?
Endelea nabii.
Inua mkono wako juu, sema money dominion.
Money dominion.
Haleluya watoto wa baba.
Amen.
Huwezi ukakaa tu. Yaani tuna maisha ile ya kujibana. Inua mkono wako juu, sema Baba nivue hiyo roho katika jina la Yesu.
Baba nivue
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba nivue hiyo roho. Roho ya kutokuamini, roho ya kutokuamini.
In the name of Jesus.
Amen.
Angalia kitu ambacho nabii anakisema.
Ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
ili achukue wana wangu wawili Kwa watumwa.
Elisha akamwambia, Nikufanyie nini?
Elisha akamwambiaje? Nikufanyie nini?
Niambie.
Niambie.
Una kitu gani nyumbani?
Geukie jirani yako mwambie kabla hujatafuta za nje, angalia ndani yako kuna nini.
Kabla hujatafuta za nje, Angalia ndani yako kuna nini.
Shika bega mwambie uwezo wa kumiliki pesa inaanzia kwenye ability ya ndani.
Uwezo wa kumiliki pesa Inaanzia kwenye ability ya ndani.
Aliyesema mimi napokea katika jina la Yesu.
Amen.
Ndiyo watoto wamekuja kuuzwa, ndiyo kuna madeni, ndiyo kuna umaskini, lakini ndani yako una nini?
Yes. Yes.
What do you have? Hata Mungu alipotaka kumvusha wana wa Israeli hakuwavusha kwa kile ambacho kilikuwa nje yao.
Yes.
Alimuuliza Musa, waambie wasinililie. Alafu akamuuliza Musa, una nini mkononi? Kama Musa asingekuwa na fimbo asingevuka. Hivi jirani yako anaroga bwana.
Fire.
Naongea na mtu mmoja hapo.
Amen.
Akamuuliza una nini?
Nini?
Musa alimwambia na fimbo, akamwambia inua, chapa. Ndani yako kuna nini? Endelea.
Nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Mwanamke akasema na kitu gani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Mimi sina kitu nyumbani, ila nina chupa tu. Niangalie, mwanamke alikuwa haoni uwezekano kwenye chupa tu.
Yes.
Yes.
Ndio maana namwambia nabii, mimi sina kitu,
Yes.
Yes.
ila nilicho nacho nyumbani nina chupa tu.
Chupa tu.
Hivi nawafundisha vizuri, mnanielewa?
Amen.
Unatufundisha nabii.
Wewe utapanda ndege utaenda Dubai kuleta bidhaa katika jina.
Amen.
Endelea.
Akasema, nenda ukatake vyombo uko nje
Nenda katake vyombo kule nje kwa majirani zako wote, vyombo viwe vitupu, wala usichukue vichache.
kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukaviminie mafuta
Alafu uingie ndani ukajifungie ndani na watoto wako. Ukachukue chupa kila ambacho ulikuwa unakiona kitoshelezi.
vyombo vile vyote.
Baada ya kuona ulicho nacho ndani, ndio inakupa ruhusa kwenda nje.
Yes.
Amen.
Nenda katafute nje, kwa sababu una kitu ndani.
Amen. Amen. Yes.
Utajiri wako unaanza ndani.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema e Bwana, fufua kile
E Bwana,
Bwana,
kilichoko ndani.
fufua
fungua kile
Piga
kila kilichoko
kilichoko
makofi, omba
ndani
ndani.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Bwana,
E Bwana, fufua kila kilichoko ndani.
kila kilichopo ndani yangu ufungue Bwana, fungue Bwana utajiri ulioko ndani yangu, hazina
Ndani yangu kuna mema, ndani yangu kuna mazuri. Fufua vyote vilioko ndani mwangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
iliyo yangu.
Amen.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Am I talking to somebody?
Yes.
Yes.
Akamwambia nenda katake nje.
Yes.
Ukishataka usichukue vichache, chukua vingi. Alafu vilete ujifungie ndani. Ukishajifungia ndani, jaza vile ulivyovitaka nje na kile ulichonacho ndani.
Yes. Yes. Amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Hivi niendelee kidogo au niishie hapo?
Yes.
Endelea sniper.
Inua mkono wako juu, sema money dominion.
Mana dominion.
Mane dominion. Ukavimiminia mafuta vyote vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Ndio. Ukavitenge.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe,
Akajifungia milango yeye na wanaye,
hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Vilipokwisha kujaa vile vyombo alivyokuja navyo,
Akamwambia, hakuna tena chombo.
Akasema chombo hakuna.
Mafuta yakakoma.
Mafuta yalikomea wapi? Sema ambako vyombo viliisha.
Yes.
Viliisha.
Sema amen.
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 Pale ambapo idea yako inakwisha ndio umaskini unapoanzia hapo.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Amen.
Yes, neighbor.
Maana agizo la nabii ilikuwa nenda katafute vilivyo vingi wala sio vichache.
Amen.
Amen.
Kaenda kaleta vichache.
Amen.
Aonavyo mtu unaona nini?
Yes.
Unaamini nini?
Yes.
Yes.
Unakiri nini?
Yes.
Yes.
Unatoa nini?
Yes.
Ndio msingi wako wa kumiliki pesa zako.
Amen.
Na kutabiria kama baba yako
Amen.
Yes.
Yes.
aliyeshangilia atapokea pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema money dominion.
Money dominion.
Mana dominion.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Yes.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Labda kwa ajili ya kuokoa muda, mwanamke huyu alienda kutafuta msaada nje wakati anacho kitu ndani kinachoweza amini kubadilisha uchumi wake.
Yes.
Huyu mwanamke alijiona hana kitu, kumbe alikuwa na chupa na hakujua.
Yes.
Na ndio maana ni muhimu sana kumpata nabii. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, neighbor.
Inua mkono wako juu, sema my prophet is my prophet.
My prophet is my prophet.
My prophet is my prophet.
Ni nabii peke yake atazindua hazina hii ndani yako.
Amen.
Haya mafundisho ni makubwa mno, watu wanalipa mamilioni kuja kufundishwa.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, neighbor.
Lakini mimi Mungu ananitumia kwa mafuta nikufundishe.
Amen.
Amen.
Utakuwa tajiri katika jina la Yesu.
Amen.
Mtazamaji wangu utatajirika katika jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire.
Fire, fire, fire.
Rudi kwenye kitu kae. Ndio maana ukimdharau nabii katika maisha yako, umedharau hatima yako.
Yes.
Niliwahi kuwafundisha kwamba Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu.
Yes.
Oh. Paulo ndio ametoka kuokoka, ndio kila anachofanya kinatokea.
Yes.
Mungu akamtuma nabii. Na nabii anakuja kwako kwa mfumo usioujua. Na ndio usilazimishe nije kwa mfumo unaojua.
Yes.
Amen.
Kila siku nakwambia usilazimishe mimi nikutabirie na sina cha kukutabiria.
Amen.
Naweza nikaona herufi moja ugonjwa tu, na kumbe wewe ulikuwa unataka ndoa. Usiniambie sasa mbona hajaniambia ndoa, nikwambie nitoe wapi? Nimeonyeshwa ugonjwa tu. Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes,
Wakiwa wako kwenye maombi, wamejawa na roho.
Yes, neighbor.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mara ghafla akatokea Agabu. Piga kelele, sema Agabu.
Agabo.
Agabu.
Agabu cheki watu wamejifungia ndani. Nabii anaingia bila formula. Hivi nawafundisha watu wanaojua.
Yes,
Akaingia
Unatufundisha nabii.
neighbor.
moja kwa moja. Aliingia moja kwa moja, akafika kwa Paulo, akafungua mkanda, akauvuta, akauchomoa.
Yes.
Akaanza kumfunga Paulo mkono na watu wanashangaa.
Ni uchizi wa namna gani? Unajua vitu vya kinabii vinaonekanaga uchizi.
Yes.
Alafu nabii akasema mwenye mkanda huu atafungwa kama nilivyomfunga huyu.
Yes.
Vifungo vinamgoja Yerusalemu, mji kwa mji, kituo kwa kituo, nyumba kwa nyumba. Wenzake waliokuwa naye kwenye maombi Paulo wakamwambia Paulo, hebu sikiliza nabii. Paulo kwa kuwa amejawa na roho akasema, aishindwe katika unabii. Ushindwagi kwa maombi yako.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema sitakaa nimdharau nabii.
Sitakaa nimdharau nabii.
Maana nabii ndio Mungu ananijulisha kupitia yeye.
Maana nabii ndio Mungu ananijulisha kupitia yeye.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Wakamshauri wakamwambia Paulo, kama nabii alivyosema, hebu usiende.
Yes.
Hebu tufanye hivi na hivi. Paulo akagoma. Kwa sababu yeye sasa ana moto ule. Mwisho akaondoka mwanangu. Alipoenda hakuna unabii ambao ukutimia. Aliingia kwenye vifungo, kwenye vipigo. Baadaye alipofika kwenye kitabu cha Wathesalonike akasema msitweze nini?
Unabii.
Yaani msikatae unabii. Baada ya mateso kumnyorosha.
Yes.
Akasema ndugu zangu, ningekubali unabii haya yasingenikuta. Msikatae unabii.
Amen.
Lakini nabii alikuja na fomu gani? Nabii kaingia kaanza kufungua nini? Mkanda.
Yes.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Yes,
Sniper.
Sema mimi nakusikie.
Amen.
Angalia huyu Paulo. Huyu Paulo wakati ameokoka, Paulo hakuongozwa sala ya toba na mtu mwingine. Aliongozwa sala ya toba na mzee mwenyewe Yesu ambaye amekuja kukuponya leo.
Amen.
Amen.
Hivi jirani yako ana roho.
Fire.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Aliongozwa sala ya toba na mzee mwenyewe.
Yes.
Na mzee anamwambia mbona unaniudhi? Anamuuliza mzee, kwani wewe ni nani? Anamwambia mimi ni Yesu Mnazareti, unaifanya nini?
Unayeniudhi.
Unayeniudhi. Sema amen.
Amen.
Si anaongea na Yesu uso kwa uso.
Yes.
Yesu si ndio ameniita hata mimi?
Yes.
Sema bila kusikia.
Amen.
Angalia, ili Paulo afike kwenye hatima yake, Yesu akumwelekeza nini cha kufanya.
Yes.
Yesu alimwambia ondoka uende mpaka Yafa.
Yes.
Kuna nabii yuko kule atakuelekeza nini cha kufanya.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Ili uweze kufanya biashara kuna nabii.
Amen.
Uweze kujenga nyumba kuna nabii. Yuko Mungu Riverside. Uweze kuwa na afya kuna nabii. Pokea neema ya kinabii katika jina la Yesu.
Napokea.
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 Wewe unadhani kwamba unaweza kufanya mwenyewe. Unaweza kudisi unabii. Nabii yeyote wa Mungu hadisiwi.
Amen.
Oh, yes.
Wewe itikia amina basi nisikie.
Amen.
Nasema nabii yeyote wa Mungu hadisiwi.
Amen.
Sema amina kwa sikie.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie usimchezee the sniper one. Huu ni wimbo.
Usimchezee
Mshikie kiuno mwambie mwanangu huu ni wimbo mwingine.
Huu ni wimbo mwingine.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Yes,
Mungu hapa Yesu akamwambia nenda, nabii atakuelekeza.
Amen.
Atakwambia inakupasa kufanya, unakuelekea na nini kinachoenda kutokea.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Yes,
Yes, neighbor.
Aliyosema mimi ndio utaibadilisha familia yako.
Amen.
Hey!
Hey.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kaa inapokaribia point ya tatu alafu nimalize kwa leo.
Yeah.
Kwa hiyo niangalie huyu mwanamke nini ambacho alikifanya. Alikuwa na majirani, lakini kabla ya yote, ha? Kabla ya yote hakujua kwamba kuna kitu ndani na kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kule nje anakotaka
Yes.
Yes.
kwa kutokea ndani. Sema amen.
Amen.
Kwa maana hiyo, kabla ya mambo yote make sure umejua uhitaji wa majirani, wanahitaji nini kutoka kwako.
Amen.
Wanahitaji kitu gani na wanahitaji nini. Majirani hawataki umbea kutoka kwako.
Amen.
Majirani wanataka bidhaa, maana majirani wana pesa zako.
Amen.
Walionielewa wasema amina.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, neighbor.
Kwa hiyo make sure umejua kwamba majirani zako wanahitaji kitu gani, ni vitu gani vya muhimu. Kaa nao vizuri, ujue mahitaji yao ya muhimu. Nenda kanunua hayo mahitaji, njoo uwauzie.
Amen.
Naombea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Alipokwisha kuwa na mafuta ndani, sawa eh?
Yes.
Aliambiwa nenda nje kakusanye vyombo.
Ndio.
Wewe unataka kwenda kukusanya vyombo wakati ndani haujagundua na nini. Unapata mtaji ndani, unaenda kununua, unatoka nje kwenda kuuza.
Yes.
Hivi naongea na akili za walokole.
Yes, neighbor.
Kamata kichwa, sema ulokole uniache kabisa.
Ulokole uniache kabisa.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Huyu mwanamke Huyu mwanamke alienda akaomba vitu kwa majirani na vyombo zipoisha tu mahitaji yake yalikoma.
Fire. Fire.
Vyombo vilikuwa ni nini? Vyombo vilikuwa ni mahitaji ya majirani.
Yes.
Mahitaji ya majirani aligundua, yani vile vyombo vilikuwa, kuna mtu anahitaji nini, mchele ya kusambaza, kuna mtu anasambaziwa mafuta, kuna mtu vile vilikuwa ni vyombo. Ndio maana vilipokoma tu, mafuta vile alivyonavyo ndani
Yes.
Yes.
vilivyokoma tu, na mahitaji yale yakakoma. Wewe unaishi na majirani, utadhani unaishi Idi Amin na Nyerere. Idi Amin anataka kunyakua Kagera, Nyerere anasema uwezo tunao, nguvu tunayo na nia tunayo. No, Mungu amekupa majirani, kuna vitu vyako majirani wanazo.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo?
Yes.
Kwa hiyo Elisha hakuombea haya mafuta, bali Mungu aliachilia neema na kwa maana huyu mwanamke alichokuwa anahitaji ni neema.
Yes.
Kupitia mkono wa nabii.
Amen.
Na Elisha yeye hakuombea. Elisha alitoa maagizo.
Amen.
Nabii wako anatoa maagizo, nenda kafanya biashara, neema ikujie.
Amen.
Nabii wako anatoa maagizo, utajenga nyumba yako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes.
Yes.
Ukigundua ulichonacho wewe ndani yako, unaweza ukawa tajiri mkubwa mno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kila jirani unayemwona ana hela yako.
Yes.
Geukia jirani yako mwambie, kila jirani unayemwona ana hela yako.
Kila jirani unayemwona ana hela yako.
Mwambie gundua kwanza ulichonacho ndani.
Gundua kwanza ulichonacho ndani.
Alafu uende nje ukatake vyombo.
Halafu uende nje ukatake vyombo.
Nimekuambia vyombo vilikuwa ni mahitaji ya majirani.
Amen.
Hello.
Amen.
Inaeleweka vizuri eh?
Yes, neighbor.
Wale wamama wamekaa kule nyuma, mnanielewa vizuri eh? Kama mnanielewa mpungieni mikono namna hii.
Amen.
Maana naona huko nyuma mmekaa wanene wanene. Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Yes, neighbor.
Nenda katake vyombo. Lakini kwanza ujue una kitu gani. Nitoke hapo nikimbie namba 5. Namba nyingine kutokea hapo, amsha nguvu ya utajiri iliyoko ndani yako. Amsha nguvu ya utajiri iliyoko ndani yako. Waefeso 3:20. Haraka haraka. Waefeso 3:20.
Waefeso 3:20 nasoma.
Aha.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
kuliko yote tuyaombayo, au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
kuliko yote tuliyoyaomba au tunayoyawaza, Amsha nguvu ya utajiri uliopo ndani yako.
Amen.
Kila ndani ya mtu kuna nguvu ya utajiri.
Amen.
Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen.
Waefeso 1:3, ashukuriwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Yes.
Yes.
yeye aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho, ndani ya Kristo Yesu aliye roho.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo ndani ya kila moja, hebu niangalie, ndani yako kuna nguvu ya utajiri.
Amen.
Make sure umeiamsha ile nguvu.
Amen.
Iamshe kwa maombi, iamshe kwa kufanya kazi, iamshe kwa bidii, iamshe kwa kutoa, iamshe kwa ibada.
Amen. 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 Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes.
Yes, neighbor.
Atukuzwe yeye anaweza kutufanyia sio yale tuliyoyaomba na kuyatamani, bali anaweza kutufanyia yale yaliyozidi
Yes.
Yes.
kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kuna nguvu inatenda kazi ndani yako, na hiyo nguvu itakupa utajiri na utamiliki pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Huwezi ukamiliki kwa akili zako, utamiliki kwa nguvu.
Yes.
Kumbukumbu la Torati 8:18.
Kumbukumbu la Torati 8:18 nasoma.
Anasemaje?
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri, ili aweze kuweka agano na wewe.
ili afanye imara agano lake.
Yes.
Kuna nguvu iko ndani yako ya utajiri.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema e Mungu wa baba yangu, kwa mkono wa nabii wangu, naomba uniamshie nguvu ya utajiri.
Mungu wa baba yangu, Kwa mkono wa baba
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Yesu, Mungu wa baba yangu unayetenda kazi ndani yangu, naomba uniamshie nguvu ya Amen.
In the name of Jesus. There is power of making wealth in us.
Amen.
Kuna nguvu inayosababisha utajiri ndani yetu.
Amen.
Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tuliyoyaomba, tuliyoyatamani, tuliyoyataka.
Yes. Yes. Yes.
Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Yes.
Ile nguvu haitendi kazi ndani ya Yesu.
Yes.
Ile nguvu ni ya Yesu inatenda kazi ndani yetu.
Amen.
Kwa hiyo kuna biashara iko ndani yako, kuna kazi iko ndani yako, kuna ujuzi uko ndani yako.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Yes, Sniper.
Mshike bega mwambie mwanangu ndani yako kuna nguvu.
Mwanangu ndani yako kuna nguvu.
Hebu mshike bega mwambie amsha hiyo nguvu babu.
Amsha hiyo nguvu.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Niliwahi kuwafundisha kwenye part 1 au part 2 ya kwamba hatupati utajiri kwa nguvu zetu. Kuna nguvu inayotupa sisi kutajirika. Utasumbuka maisha yako yote kama hujashikamana na nguvu, huwezi ukafanikiwa.
Yes.
Mungu utajiri wako katika jina la Yesu.
Amen.
Tatizo watu hawajui kwamba kuna nguvu ya utajiri ndani yao. Kuna roho ya uvivu ndani ya watu iliyowafunika watu ili wasifanikiwe, na hasa watu walioko kanisani. Kuna nguvu inayotenda kazi ndani yetu ili kuleta utajiri. Tunamwomba Mungu kila siku atupe biashara, lakini swali ni hili: je, una nguvu ya kufanya hiyo biashara? Je, una nguvu ya kufanya hiyo biashara? Tunamwomba Mungu kila siku atupe biashara. Swali ni hili: je, una uwezo wa kufanya hiyo biashara? Tunamwomba Mungu, Baba, naomba unipe biashara, unipe nyumba. Lakini swali, je, unayo taaluma ya kufanya hiyo kitu? Unayo taaluma ya kufanya hiyo kitu? Ni sawa sana mimi leo nianze kwenda kujenga barabara. Joma, sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, Sniper.
Nimeenda nimenunua trekta. Nimenunua katapila. Mimi sasa na kampuni ya kujenga barabara. Swala sio kampuni ya kujenga barabara. Je, nina taaluma ya kujenga barabara?
Swali la muhimu.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo nguvu hata kwenye eneo la mahusiano. Unataka kuingia kwenye ndoa, baba, nipe mume. Je, umejipanga kuishi na mwanaume? Kwa sababu tabia zako bado ni za mademu. Sema amina.
Amen.
Kuna nguvu iko ndani. Geukie jirani yako mwambie ndani yako kuna nguvu.
Ndani yako kuna nguvu.
Mwambie fanya kwanza research. Sema amina kusikie.
Amen.
Aliyenielewa pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Aliyenielewa pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Ni kweli unayo biashara, lakini biashara yako inakufa kwa sababu huna nguvu ndani yako ya kuimaintain hiyo biashara. Ninaposema nguvu, mimi simaanishi misuli. Sema amen.
Amen.
Niangalie, ninaposema nguvu, Mungu anaposema nguvu, amaanishi twende tukainue vyuma.
Yes.
Yes.
Amaanishi twende tukabebe mawe.
Yes.
No.
No.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes,
Amen.
Pokea neema ya nguvu na kwenda kuitamka katika jina la Yesu.
Pokea.
Sema fire.
Fire.
Ninaposema nguvu, ninamaanisha uungu, roho, Mungu, Yesu,
Yes.
Yes.
utoaji, tithe, fungu la 10, sadaka na dhabihu.
Amen. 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 Amen.
Amsha hicho kitu ndani yako, kitakusaidia kumiliki pesa.
Amen.
Nimesema naposema nguvu simaanishi kupiga push up.
Yes.
No. Namaanisha uwezo wa uungu. Je, una uungu ndani yako? Namaanisha uwezo wa roho. Je, una roho ndani yako?
Yes.
Namaanisha uwezo wa Mungu. Je, Mungu yuko ndani yako? Namaanisha, je, unajua kanuni ya kufanikiwa kwako ili uweze kupata pesa ni kumtolea Mungu?
Amen.
Je, unajua kanuni yako ni kuweza kumtolea Mungu fungu la 10?
Yes.
Je, unajua kanuni yako ni kuweza kutoa dhabihu?
Yes.
Namba 2, nguvu naozungumzia ni mbinu, sio nguvu za ni mbinu. Lazima uwe na mbinu ya namna kufanya hiyo biashara, mbinu ya namna ya kupata pesa.
Yes.
Pesa inapatikana kwa mbinu. Nilishakwambia, nilishawafundisha hapa. Wengi wameharibikiwa baada ya kuwashirikisha marafiki zao kwenye biashara zao.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Usimshirikishe, cheka nao, wape uso, usiwape moyo.
Yes.
Watachana moyo wako, na moyo wako ukichanwa utakufa kabla ya wakati. Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes.
Piga kelele, sema money dominion.
Money dominion.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Namba 2, nazungumzia utaalamu. Sawa?
Yes.
Nazungumzia nini?
Utaalamu.
Ile nguvu inayotenda kazi ndani yenu. Uwe na utaalamu. Utaalamu. Nenda kajifunze ucherehani hapo. Nao ni utaalamu. Namba 3, uwezo. Namba 4, nia. Namba 5, ushawishi. Lazima uwe na ushawishi, lazima uwe na nia ya kwamba hichi. Ndio maana Nyerere alisema nia tunayo.
Yaani tuna sababu, nia ni sababu.
Yes.
Ili umiliki pesa lazima uwe na nia ya kumiliki pesa.
Amen.
Mwenye nia anapambana.
Amen.
Unaona mimi hapa bado na struggle. Bado na struggle. Si umeelewa?
Yes.
Lakini naenda ni kupambana. Uwe mgonjwa, uwe nini, uwe na pesa, usiwe na pesa, unapambana ili ngoma iende.
Amen.
Amen.
Na kuambia Mungu ataniletea watu ambao kunipa milioni 100 wala sio shida.
Amen.
Mungu ataniletea watu ambao wananikabidhi mabilioni ya pesa.
Yes.
Yes.
Unaona unaroga kwa sababu una roho mbaya wewe.
Fire.
Haya.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Uwe na nia.
Amen.
Nia.
Yes.
Ndio kijana lako mwambie nia.
Nia.
Haya, uwe na mvuto.
Amen.
Ili uweze kuattract pesa, uweze kumiliki pesa, lazima uwe na mvuto. Unafanya biashara unakutana na watu aina gani? Ha? Kwa mfano mama ntilie, kila siku unavaa nguo za Ikulu, hautawauzia hao watu. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yaani wewe kila siku unapiga pamba, utawauzia hao watu, watakimbia, maana muonekano wako ni aina ya bei na ni aina ya chakula. Kuna aina ya nguo.
Yes.
Yeyote anayeuza chakula bei rahisi lazima avae dela. Sema amina.
Amen.
Hataka kunielewa. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa. Sema amina kusikia.
Amen.
Angalia, lazima uweke mvuto kwenye biashara yako.
Amen.
Alafu make sure umeweka manjonjo. Manjonjo mazuri sio mabaya.
Yes.
Amen.
Angalia unavyoongea na wateja. Nilikwambia, niliwafundisha hapa. Nikamwambia kwamba kwenye operation kama hii kuna baadhi ya watu ukitaka kuuza kwa haraka lakini uwe macho.
Yes.
Ukitaka kuinuka kwa haraka kwenye biashara kwa mfanyakazi, mtafute Mchaga. Angalia mbinu, angalia mvuto.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Unauza biashara sehemu ambako unauza biashara sehemu ambako unajua wanaume ndio wengi. Sawa eh?
Yes.
Wanaume ndio wengi. Usiende kumweka mwanaume, utaua biashara. Tafuta mwanamke. Niendelea au niachane hiyo?
Endelea nabii.
Wewe unauza biashara sehemu zenye wanawake wengi, utaenda kumweka binti auze biashara?
Hapana.
Wewe nenda hapo biashara zote nazo kuanzia M-Pesa, Tigo Pesa nini, maana wanaoshinda hapo ni wanawake. Weka mwanaume. Umewahi kuona saluni zote za kike za kutengeneza kucha, sijui nywele, wanaume ni wengi zaidi ya wanawake?
Amen.
Uongo kweli?
Kweli.
Zinajaa zijai?
Zinajaa.
Mnanielewa ninachongea lakini?
Amen.
Tunakuelewa.
Geukie jirani yako mwambie baba anazungumzia mvuto.
Baba anazungumzia mvuto.
Vaa vizuri kwenye biashara yako kwa attract aina ya watu fulani.
Yes.
Amen.
Vaa kwa kiwango chao.
Yes.
Lakini katika mambo yote uwe na lugha sahihi ya biashara.
Amen.
Halo.
Amen.
Maana wote tunaofanya nao biashara tunawauzia na kununua, wengi wana mizimu. Na wewe una mizimu, kwa hiyo mizimu na mizimu zinakutana.
Yes.
Ukianza kuleta mashindano kwenye biashara utapoteza hela. Haujaweka mtaji hapo kwa ajili ya kusalimiana na watu. Umeweka mtaji salamu baadaye. Weka pesa hapo, jua namna unavyoongea na watu. Namba nyingine, make sure ya kwamba maridadi ya vitu unavyoviuza. Siamini kama hata kama unawauzia watu wa chini hizi yani ukienda ni tabu. Wewe vyombo hivyo ulivyokuwa unaviosha hapo kama mama ntilie, ndio sahani zote zimeoshwa humo. Nini unatoa umepakwa chakula. Mungu atashukia wapi sehemu chafu?
Amen.
Mazingira ya usafi.
Yes.
Hata kama ni kidogo, tengeneza mazingira yawe nini?
Masafi.
Attractive. Attractive. Pesa inatongozwa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie pesa inatongozwa.
Pesa inatongozwa.
Si mnajua anaitongoza aina ya lugha anayotamka ndio aina ya makubaliano.
Yes.
Si ndio eh?
Amen.
Pesa ina approachiwa. Kuna namna ya kuapproach hata kwa tabia. Sema amen.
Amen.
Kitu kingine, kataa madeni kwenye biashara yako.
Yes.
Geukie jirani yako mwambie ukome kuja kukopa kopa kwangu. Sema
ukome kuja kukopa kopa kwangu.
Hasa hii jamii ya kilokole haielewanagi na madeni. Kati ya damu isiyotaki deni duniani ni mlokole.
Yes.
Na unajua kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni wana wa mfalme.
Yes.
Sisi ni wana wa milki.
Amen.
Ndio maana mlokole ukimpa deni yoyote anakimbia, mnagombana, anaacha na kanisa. Kwa sababu asili yetu Hatujaumbiwa kukopa, tumeumbiwa kukopesha.
Amen.
Hawataki hata kunielewa.
Amen.
Asili yetu tumeumbiwa kukopesha.
Yes.
Kwa hiyo immediately unapomkopesha mlokole, umeenda kinyume na Biblia.
Yes.
Epuka kukopa. Kama una uwezo mpe, na kama huna uwezo uwe sincerity ya kwamba mimi siwezi nikakukopesha.
Yes.
Sifanye nini? Sikopeshi kwenye biashara. Namba tano, namba nyingine, nidhamu. Lazima uwe na nidhamu. Namba sita, namba nyingine, lazima uwe jasiri, uwe jasiri. Namba saba, lazima uwe mtu wa kujituma. Pokea pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes,
Uwe na nidhamu. Nidhamu kabla ya anguko. Kukosa nidhamu inatangulia. Unapokosa nidhamu kwenye eneo la kazi yako, uwezi ukaattract pesa.
Yes.
Wala uwezi ukamiliki pesa. Weka nidhamu ya hali ya juu katika eneo la kazi. Nidhamu imebeba vitu vingi ndani yake. Discipline ya kwanza uanzi kwa watu wengine, unaanza kwako wewe.
Yes.
Alafu hao uliowaajiri au hao unaofanya nao na kutazama wanajifunza kutokea kwako.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie, tafadhali weka nidhamu kazini.
Tafadhali weka nidhamu kazini.
Hauna nidhamu. Mtu analala mpaka saa 5 eti ndiye anataka tumuombee aende akashike hela. Hela gani? Waswahili walishasema biashara asubuhi, mahesabu nini?
Jioni.
Wahi eneo la kazi. Useme wateja wapo, wewe tangulia kufungua. Kazi ya biashara ni kama imani. Na kama wapendwa tungekuwa na imani kama mfanyabiashara, tungemwona Mungu sana.
Amen.
Angalia mfanyabiashara anatoka asubuhi, anasema naenda kuuza. Sisi anasema naenda kuuza.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Naenda kufanya nini?
Kuuza.
Muulize mteja ulimwandaa? Hana. Lakini anaamini atafanya nini?
Atauza.
Mnauza muuzi?
Tunauza.
Tunauza.
Geukia na kumwambia uwe na imani kama mfanyabiashara.
Uwe na imani kama mfanyabiashara.
Sema amen.
Amen.
Lazima uweze kuweka nidhamu. Weka nidhamu. Discipline is very important. Na hiyo discipline labda nitazungumzia kesho au siku nyingine, imebeba vitu vingi ndani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uwe na ujasiri. Waoga wafanikiwagi. Wengi ni waoga katika maeneo yote. Hutakaa ufanikiwe ukiwa muoga. Hivi najiongelesha au Sema mimi nakupa sio kuna kujisema nakataa uoga ndani yangu.
Unaongea nasi nabii. Nakataa uoga ndani yangu.
Jana niliwaambia maskini, utofauti kati ya tajiri na maskini. Maskini ni muoga wa kuwekeza.
Yes.
Tajiri anathubutu.
Yes.
Amen.
Na angalia wanaozidi kuwa matajiri akina nani? Wale wanaothubutu.
Oh yes.
Wanaozidi kufanya vibaya katika maisha ni wale wasiothubutu.
Yes.
Make sure unakuwa jasiri katika ile eneo. Na jasiri lako la kwanza nimekuambia haya mafundisho yote ni imani. Sema amen.
Amen.
Muamini Mungu, muamini nabii wako, amini madhabahu yako.
Amen.
Tumikie Mungu, mtumikie nabii wako, itumikie madhabahu yako.
Amen.
Ondoka kindakindaki na wewe utafanikiwa.
Amen.
Aliyesema mimi napokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Sema fire.
Fire.
Kitu kingine, uwe mtu wa kujituma. Wengi ni wavivu. Na ni wavivu wa kiwango cha lami ya kwenda Chato. Geukia jirani yako, mwangalie uso, mwambie mwanangu wewe ni mvivu.
Mwanangu wewe ni mvivu.
Watanzania wengi ni wavivu. Hey. Siku pepo la uvivu likiondoka tu, wote tutajenga magorofa.
Yes.
Ni huyo uliyekaa naye ni mvivu. Hebu mwangalie uso wake, mwambie mwanangu wewe ni mvivu.
Mwanangu wewe ni mvivu.
Watanzania sio wavivu katika maeneo haya matatu.
mawili,
Eneo la kwanza umbea. Eneo la pili kula. Eneo la tatu kufanya mapenzi. Sema amina.
Amen.
Sio wavivu. Haleluya.
Amen.
Mtu yuko tayari, anaweza kutoka akamwacha mtoto analia, anaenda Manzese kufanya mapenzi. Lakini hawezi kumwacha mtoto analia aenda akatafuta hela. Msiniangalie, mimi sijawatuma, mimi nawafundisha.
Amen.
Amen.
Naongea au niachane na hiyo ngoma? Niendelee kidogo au nimewachosha?
Endelea nabii.
Ni Mtanzania tu ndiye anapenda kujipongeza kwenye comfort zone. Anafanya kitu kidogo unasikia nimechoka. Wewe fanya kazi mpaka uchovu wenyewe ukimbie ukuache.
Amen.
Hivi umeelewa nachoongea?
Yes,
Usiridhike. Mtanzania akipata shilingi milioni 2 analala hali siishe ndio aondoke tena aanze tena kutafuta. Sasa kuzipata zitakuwa ni kazi. Jituma utakuwa mtumwa wa watu.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema nakataa roho ya uvivu. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kila roho ya uvivu.
Naikataa, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara.
Katika jina la Yesu nakataa roho ya uvivu katika maisha yangu. Nakataa siku ya leo katika mambo yote.
In the name of Jesus.
Amen.
Na mikono yako juu, sema ndani ya miezi 6 na maisha yangu yote nitajituma, nitakuwa na bidii, nitafanya kazi, nitakuwa jasiri, nitakuwa na nidhamu, nitakuwa na mvuto, nitakuwa na nia na utaalamu, nitakuwa na uwezo, nitakuwa na ushawishi, nitakuwa na mbinu.
Ndani ya miezi
Mungu wa babangu nisaidie. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Ndani ya miezi 6 nitakuwa na uwezo, nitakuwa na nguvu, nitakuwa na Amen.
In the name of Jesus. Aliyesema kwa sauti apokee kwa haraka.
Amen.
Kitu kingine, ili uweze kumiliki pesa lazima uwe mvumilivu.
Amen.
Mvumilivu hula nini?
Mbivu.
Mbivu. Mnara wa Babeli haukujengwa siku moja.
Yes.
Vumilia. Kama jana ulilala njaa, leo unashindwa kuvumilia. Si jana ulilala njaa?
Yes.
Leo unashindwa kuvumilia nini? Si una experience?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hauna uvumilivu hata kidogo. Niangalie napokaribia kumaliza.
Yes.
Hakuna kazi yoyote.
Yes.
Hakuna maisha yoyote
Yes.
Yes,
utakayo yapata bila uvumilivu.
Amen.
Ndio maana kwenye matunda ya Roho Mtakatifu, uvumilivu ni tunda la mwisho iliyobeba yote.
Yes.
Amen.
Hata Kristo alivumilia ili atukomboe sisi.
Yes.
Amen.
Ingawa ni mwana, lakini alivumilia mateso akanyenyekea.
Amen.
Hamna uvumilivu.
Yes.
Alafu mna maneno too much. Aliyekosa uvumilivu lazima awe na maneno. Anaona kama anaonewa. Mtu hauna kazi, unapata sehemu ya kushinda, tumia hicho kama fursa.
Yes.
Amen.
Usema oh, unajua mtu mwingine anaenda anaelewana na bosi hivi, najiongelesha hao watu Anaongea na bosi, si ndio?
Unaongea nasi nabii.
Eh?
Yes.
Na bosi, mimi nitakuwa nakupa shilingi 70,000 au tutoe mfano 120,000. Chakula nitakununulia, lakini nani ya kwako. Au tutoe mfano kila siku nakupa shilingi 5,000 5,000, chakula kipo juu yako, nauli iko juu yako. Si tumeelewana?
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Je, upige mzigo mpaka mzigo kupige. Sema amina.
Amen.
Wengi wakishafika unaanza sasa kusema sasa yeye mimi namuingizia hela nyingi. Sio wewe unayemuingizia, ni mtaji wake ndio unamuingizia.
Amen.
Hata usipokuwepo bado ataingiza hela.
Amen.
Wewe simama kwenye mapatano, piga nini?
Mzigo.
Kazi.
Amen.
Na ujue usipopiga bado atampata mtu wa kupiga.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wewe kutokuwepo au wewe kuwepo wala umsumbui.
Yes.
Na ukipiga vizuri utakuwa umepata experience ambayo hujailipia.
Amen.
Hivi nafundisha vizuri au nawaroga watu ndani?
Unafundisha vizuri nabii.
Sema bila kusikia.
Amen.
Sasa unakuta oh, mimi anaingiza hela nyingi, ananipa kidogo, swala tuliwana wana nini? Kwa lugha rahisi, nenda kwa bosi, unachonipa kinitoshi. Kama ni mtu mwenye utu, sio wote.
Yes.
Lakini kama ni mimi naelewa.
Amen.
Jana huyu naye ni mtu ananisaidia kuingiza, anatakiwa aishi, anatakiwa avaa, anatakiwa at least amtumie mamake 10,000, 20,000 aweze kununua mboga, si ndio?
Amen.
Watu wenye utu wapo, lakini hata kama hana utu, piga huo mzigo. Kule mbele utakuwa umetoka na experience, uzoefu.
Amen.
Bila kulipia.
Amen.
Wenye akili wananielewa.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Yes, neighbor.
Geukia jirani yako mwambie vumilia.
Vumilia.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kitu kingine, usiwe mharibifu wa mali ya bosi wako.
Yes.
Usiwe nini?
Mharibifu wa mali ya bosi.
Wa mali ya bosi wako.
Yes.
Mali zinatafutwa kwa jasho na uvumba. Wanaita nini? Kwa udi na nini?
Uvumba.
Si ndio? Kwa jasho.
Yes.
Udi na uvumba sinamaanisha jasho.
Ndio.
Maana yake tena sio jasho tu. Ikishaweka udi na uvumba ni jasho na damu.
Yes.
Haujui huyo mtu amepambana kiasi gani akapata mtaji. Kama hutaki ondoka, acha kuleta ujinga kwenye ofisi za watu. Na kilichosababisha wengi biashara za watu wengi haziendi kwa sababu tuna watu wajinga tunaokaa nao. Mimi hata kama ni mtoto wa mama yangu utanisikiaga redioni.
Mimi nakwambia kwa sababu nafuu tukosane hapa, lakini niweke heshima nyumbani, kuna watu wanaishi kwa ajili yangu.
Amen.
Kuliko kukuheshimisha alafu watu wanalala njaa kwa ajili ya upumbavu wako.
Yes.
Usiwe na urafiki na watu waliopo kinyume na bosi wako.
Bosi.
Haujapelekwa kutafuta marafiki. Mfanye bosi wako kuwa rafiki yako.
Amen.
Yeye ndio anakulisha, ndio amekuajiri. Yeye ndio amekuamini, kaacha mitaji yake ya mamilioni, kakuweka wewe ndio unaiangalia.
Amen. Amen.
Naongea vitu vya maana.
Amen.
Yes, neighbor.
Namba 2, make sure, Waingereza wanasema die hard. Geukia jirani yako mwambie die hard.
Die hard.
Die hard.
Kufa na kupona ndio maana yake. Sema amen.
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 Umelinda mali ya bosi wako kwa gharama yoyote, kwa sababu kile kitendo cha kufeli kulinda cha mtu mwingine, hautafanikiwa kushika ya kwako.
Yes.
Amen.
Amen.
Sawa eh?
Yes.
Amen.
Kile kitendo cha kufeli kulinda ya mtu mwingine, umeshindwa kushika ya kwako kwa hatima yako.
Oh yes.
Hello.
Amen.
Amen.
Namba 3, acha kumwibia bosi wako. Acha kumwibia kama uwezi. Ondoka kwanza. Mungu hataki wezi.
Amen.
Wezi hawafanikiwi.
Yes.
Torati 18:8, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ukumbuke ya kuwa utajiri hauji kwa elimu na ujuaji, bali utajiri unapewa na viumbe vya kiroho. Kwa hiyo ili uwe tajiri ni lazima uzikumbuke viumbe vya kiroho zinazokupa nguvu za kutajirika.
Amen.
Utazikumbuka viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho ni vya upande wa Mungu au upande wa shetani.
Yes.
Yes.
Amen.
Kila siku nawaambia kuna mkinga mmoja yuko Kariakoo, hajui mlango wa kanisa, lakini ana magorofa Kariakoo.
Amen.
Amen.
Usiseme oh, unajua amejua kanuni ya kiroho, ana madhabahu ya mganga wa kienyeji anakowajibika kutoa kafara.
Yes. Yes.
Amen.
Wewe unaijua mlango wa kanisa, hautaki kutoa sadaka. Maana ya kumkumbuka muumba wako ni kuheshimu ibada, maana chanzo cha uumbaji wa yule aliyoko ndani yako, yule akupai nguvu za kupata utajiri ni ibada. Sema amen.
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 Chanzo chake sio biashara, chanzo chake ni ibada. Alafu ndani ya ibada anaachilia neema ya biashara kwako.
Amen.
Sikiliza sauti ya nabii wako au mchungaji wako au kiongozi wako wa kiroho kwa umakini, kwa uaminifu na katika maeneo yote.
Amen.
Sikiliza sauti ya nabii wako, sauti wa kiongozi, sauti ya kiongozi wako, sauti ya mchungaji wako kwa makini sana katika maeneo yote.
Yote.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Amen.
Yes, neighbor.
Namba nyingine, mtolee Mungu bila kificho wala uchoyo wala manunguniko. Ukitaka kumiliki pesa, sikiliza sauti ya nabii, anakuelekeza omba, omba, hudhuria ibada.
Yes.
Usidhani unahudhuria ibada kwa faida ya nabii.
Yes.
Mimi kila siku nawaambia, kabla wewe hujaja hapa, mimi nilikuwa nafanya ibada.
Yes.
Usidhani ya kwamba wewe unapokuja ibadani unabembeleza. Ibada ni faida yako.
Amen.
Yes.
Geukie jirani yako mwambie, mpendwa, baba amekaribia kumaliza, mwambie ibada ni faida yako.
Ibada ni faida yako.
Ibada ni faida yako.
Wewe mgonge bega, mwambie acha maneno, weka mziki bwana.
Acha maneno, weka mziki Bwana.
Acha maneno, weka mziki.
Mshike bega, mwambie ibada ni faida yako.
Ibada ni faida yako.
Ibada ni faida yako.
Naongea na matajiri ndani ya nyumba.
Amen.
Yes, neighbor.
Sema amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo make sure nabii anapokuelekeza fanya kwa moyo. Mungu akupe pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Aliyeshangilia pokee pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Pokea.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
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 Ambaye communicate to somebody.
Yes, neighbor.
Yes, neighbor.
Lazima ujue namna ya kutoa fungu la kumi na ujue namna ya kumtolea Mungu sadaka bila kificho wala bila uchoyo wala manunguniko ya aina yoyote.
Yes.
Kitu kingine, sadaka na dhabihu zako lazima ziwe zenye matokeo. Unapozitoa lazima uziongeleshe, uziambie nimetoa pesa, nimetoa ng'ombe, nataka uzalishaji.
Yes.
Pesa za kuvunja madhabahu pia lazima ziweze kuwepo, kwa sababu kuna madhabahu zinatuzuia kushika, na madhabahu haivunjwi mara moja.
Yes.
Ibrahimu hakuvunja madhabahu mara moja, ndio mimi na wewe tutokee. Kwa hiyo ulivunja madhabahu, vunja tena.
Amen.
Hata mimi leo ni nabii wako, bado navunja madhabahu.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa, na madhabahu zinavunjwa na kujengwa kwa sadaka.
Yes.
Amen.
Amen.
Aliyeinua mikono juu, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Napokea.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
Jenga ufalme wa Mungu, sapoti kazi ya Mungu Kwa uchumi wako.
Yes.
Inua mkono wako juu, sema nitasapoti kazi ya Mungu.
Nitasapoti
Mungu yuko mbinguni, Mungu yuko mbinguni, lakini ufalme wake uko duniani.
Amen.
Yes.
Haji kuijenga mwenyewe, haji kuisapoti mwenyewe.
Amen.
Amekuweka wewe ili uwe na pesa kwa kiwango kile ulicho nacho. Unapotoa sadaka zako unasababisha injili kusonga mbele.
Amen.
Kwanza namba moja unakombolewa.
Yes.
Namba mbili unasababisha injili kwenda wapi?
Mbele.
Kuna watu wanaroga hapo, unajua.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Yes.
Mungu hawezi akasababisha injili hii kwenda mbele. Wewe amekuweka uwe nguzo wa kusogea. Pili hata anielewi. Sema mimi nakuwa sikie.
Amen.
Uwe nguzo ya kupeleka injili wapi?
Mbele.
Ili uweze kumiliki pesa. Make sure umesapoti kazi ya Mungu na umesababisha injili kwenda mbele, umejenga ufalme.
Amen.
Namba nyingine, simama na babako wa kiroho kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote. Yaani make sure umesimama na babako kidete, kwa sababu mimi ni malaika wako.
Yes.
Mimi ndio natangulia kukupeleka sehemu ulikoandaliwa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wengi mnakuja baada ya unabii kukuombea, umeanza kumtupia maneno, umeanza kuitukana kanisa, umeanza no, hiyo roho ni mbaya, inakupeleka kwenye umaskini.
Oh yes.
Mafuta sio ya thamini, hayawezi akathamini maisha yako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Geukie jirani yako, mshike bega, mwambie huyu jamaa, huyu baharia hapa.
Huyu
Huyu baharia hapa.
Ongea naye basi, mwambie huyu baharia hapa ni mkubwa zaidi ya babako na mama yako.
Huyu baharia hapa Ni mkubwa zaidi ya baba yako na mama yako.
Mkumbushe, mwambie kilichoshindikana kwa wazazi wako,
Kilichoshindikana kwa wazazi wako,
yeye amekuja kukiweza.
Yeye amekuja kukiweza.
Mgonge bega, mwambie acha maneno, weka mziki mabu.
Acha maneno, weka mziki.
Mwambie muheshimu nabii wako.
Mheshimu nabii wako.
Usije ukadhubutu kwanza kumsengenya babako.
Yes.
Nimetangulia kukuambia Mungu aliongea na Sauli, lakini hakumpa maelekezo. Alimwambia nenda Anania, atakupa maelekezo nini cha kufanya.
Amen.
Nenda kwa nabii, atakupa maelekezo nini cha kufanya. Ni mimi ndio na maelekezo ya namna ya kuingia kwenye ndoa yako.
Amen.
Aliyesema mimi napata kupokea.
Amen.
Kitu kingine, ili uweze kumiliki pesa, usione unamsaidia Mungu, bali uone Mungu yuko ndani yako anakusaidia. Anasema na mimi ndio nitakupa, mimi ndio nikupae nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Kwa hiyo kuna Mungu yuko ndani yako ili akupe utajiri.
Amen.
Wewe ukimwabudu Mungu umsaidii Mungu, ana maelfu ambao hata kwanza hawajaanza ibada. Sema amen.
Yes. Amen.
Wewe ukimtolea Mungu haumsaidii Mungu, ni Mungu ndio anakusaidia.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Mungu naomba unisaidie.
Mungu naomba unisaidie.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes,
Kitu kingine, uwe mtii na mnyenyekevu daima, kwani utajiri ni matokeo ya utii wako kiroho. Kutii ni bora sana kuliko sadaka.
Amen.
Uwe mtii na mnyenyekevu.
Amen.
Stick kutii kwa kiongozi wako wa kiroho, madhabahuni, kanisani na kwa bosi wako. Narudia, kwa bosi, nalia kwa ajili ya mabosi. Sawa?
Amen.
Kama tungepata watu sahihi ambao tunawakabidhi shughuli zetu na wanasimamia vizuri, tungeenda mbali sana.
Yes. Yes. Amen.
Tusema money dominion.
Money dominion.
Make sure ya kwamba umempenda Mungu.
Yes.
Nafanya summary ya mwisho. Maana Mungu anasema utampenda Bwana Mungu wako maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Za kupata utajiri. Kwani hata mtu akikupa mtaji ni lazima utampenda na kumkumbuka na kumkumbatia na kumjali. Hebu fanya hivyo kwa Mungu nawe utakuwa heri katika kumiliki kwako pesa.
Amen.
Waliosema amina watapokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Nimesema waliosema amina watapokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Walioandikwa katika Biblia wote waliotajirika ni matokeo ya nguvu iliyotenda kazi ndani yao.
Yes.
Hakuna mtu aliyetajirika kwa nguvu zake, lakini wote walitajirika kwa sababu kulikuwa na nguvu. Inua mkono wako juu, sema nguvu.
Nguvu.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, naomba unipe nguvu ya kutajirika.
Baba, katika jina la
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, naomba unipe nguvu ya kutajirika kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya utajiri, nguvu ya kumiliki.
In the name of Jesus.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Kwa hiyo wale wote waliotajirika walikuwa na nguvu ya kupokea utajiri, lakini waliambatana na kutii kanuni za kiroho.
Amen.
Imani, kumcha Mungu, utoaji, kumtolea Mungu. Kwa mfano Ibrahimu babu yetu, Yeftha, kuna mtu anaitwa Yeftha, Daudi, lakini kuna mwanamke kahaba anaitwa Rahabu, kuna mwanamke kahaba anaitwa Mariamu Magdalena.
Yes. Yes.
Hawa wote wamekuja kuandikwa huku kwa sababu kuna nguvu iliyotenda kazi ndani yao.
Amen.
Kazi kwa bidii, utii na nidhamu na unyenyekevu daima, neno kwa wingi, maombi, utakatifu na uvumilivu. Make sure hayo yamekuwa ndani yako, alafu unakipenda kila ambacho unakifanya. Hello.
Amen.
Unafanya nini?
Ninakupenda kile ninachokifanya.
ambacho
Weka mkono wako kichwani, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina
Mwenye kichwa hiki atamiliki pesa. Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, mwenye kichwa hiki atamiliki pesa siku zote za maisha yangu, hasa mwezi wa sita. Mwenye kichwa hiki atamiliki pesa katika jina la
Simama juu, sema mwenye kichwa hiki atakuwa na money dominion.
Mwenye kichwa hiki
Kanyaga chini, sema kwa damu ya Yesu nakataa roho ya utasa ndani yako, kila roho inayozuia utajiri ondoka ndani yako.
Damu ya Yesu.
Omba sasa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Miezi sita nakataa utasa ndani yangu, kila roho inayozuia utajiri ondoka ndani yangu, roho inayozuia kumiliki ondoka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa kinywa cha nabii wangu ondoka ndani yangu, roho ya laana, roho ya umaskini, roho
In the name of Jesus. Utaita pesa mara 22.
Amen.
Ukisema pesa njoo.
Amen.
Na mimi ninakutabiria kama babako.
Yes.
Roho ya pesa ikuvamie katika jina la Yesu.
Amen.
Watu sijui kama wanaroga walioinua mikono juu, ruka juu, uvamiwe na roho ya pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Kama walirusha roho ya umaskini ukakuvamia bila kupenda, na kutabiria roho ya pesa itakuvamia.
Yes.
Amen.
Sijui kama watu wanaroga humu, roho ya pesa itakuvamia.
Amen.
Piga kelele, sema pesa njoo.
Pesa njoo.
Moja.
Pesa njoo. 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 Pesa njoo.
Inua mikono yako juu, sema nitamiliki pesa kubwa kubwa. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, nitamiliki pesa kubwa Zote nitamiliki pesa miezi sita 2024 nitamiliki pesa, sio pesa ndogo, nitamiliki pesa mabilioni na mamilioni, nitamiliki pesa, nitamiliki pesa katika nchi yangu Tanzania, nitamiliki pesa hapa Dar es Salaam, nitamiliki pesa.
Pe, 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 pe.
Maisha yangu hayatakuwa na ukame tena. Nitamiliki pesa, sitaacha kumiliki, nitamilikishwa, namilikishwa, namilikishwa na Mungu mwenye pesa kwa kinywa cha nabii wangu, kwa historia njema.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Baba, najua walitoa kafara wakafunga nyota ya pesa kwetu.
Baba,
Najua walitoa kafara wakafunga nyota ya pesa kwetu.
Katika zamu yangu na watoto wangu,
Katika zamu yangu na watoto wangu, Na watoto wa watoto wangu.
watoto wa watoto wangu. Kanyaga chini, sema nasimama katika zamu juu ya madhabahu hii.
Nasimama katika
Natoa dhabihu kwa ajili ya ukombozi wangu, natoa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Yesu, walitoa kafara ili wafunge baraka zangu, lakini katika zamu yangu natoa dhabihu, natoa dhabihu, natoa sadaka, najitolea kwa ajili ya ukombozi wangu katika jina la Yesu. Ondoa laana, ondoa mikosi.
In the name of Jesus.
Amen.